Leo hii tutaongelelea kuhusu umuhimu wa madini katika mwili wako, yaani role of vitamin in your body. First of all, nitaanza na magnesium. Magnesium ni madini muhimu sana ambayo tunahitaji kuwa nayo katika mwili wetu, lakini kuwa nayo katika wingi katika mwili wako una madhara katika ukuaji na shughuli zake za kila siku. Now, magnesium inakusaidia vipi katika mwili wako katika shughuli zako za kila siku? Magnesium kutusaidia kupunguza stress, na kuna vyakula mingi ambavyo unaweza pata viko na magnesium, ambapo unaweza pata kuna zile grains, zile whole grains like wheat, millet, seeds, zote ziko na magnesium. So usisahau kuchanganya chakula either aina moja ya magnesium katika orodha ya vyakula vyako vya kila siku. Cha pili ama madini ingine muhimu ambayo tungependa kuongelelea ni potassium. Potassium wengi tumewahi enda hospitali ukasikia potassium level ziko chini, potassium level ziko juu. Now, potassium iko na umuhimu gani katika mwili wako? Potassium levels hutusaidia kucontrol blood pressure na shughuli zingine katika mwili. Na potassium unaweza ipata pale katika maharagwe, viazi, yani potatoes, spinach na pia bananas. Na pia ukila avocado hauwezi kosa kupata potassium. So tafadhali ndugu mpenzi mtazamaji, usisahau kupata ndizi yako leo ama avocado ukuwe umeongeza potassium kidogo katika mwili wako na uzuie blood pressure. Now, madini ingine namba tatu ambayo ningependa tuongelelee leo ni calcium. Calcium hutusaidia kwa upande wa mifupa na kila kitu. Calcium hutusaidia kutengeneza strong bones. Strong bones and